Kitabu huenda huu ujumbe nilikuwa nimepeana Isaya. Najua mambo ya Yesu. Yesu ni uzima
Ndio grupu unauliza ni hao.
na haki, kulingana na swala la kikao cha leo ama jinsi nimeona Isaya 10.
Ndio hiyo nimekuambia grupu wako hapo wote. Si ungesema kuja wasaidie. Si ndio?
Isaya 10 nasema hivi, mstari wa kwanza: ole wao wanaotunga sheria zisizo haki, watu wanaopitisha sheria za kukandamiza, kuwanyima maskini haki zao na kuwaibia maskini wa watu wangu maslahi yao.
Eh, ndio. Unataka tufanye hivyo? Eh.
Wajane wamekuwa nyara kwao, yatima wamekuwa mawindo yao. Mstari wa tatu, je, mtafanya nini siku ya adhabu, siku ya dhoruba itakapowajieni kutoka mbali? Mtakimbilia nani kuomba msaada? Mtakwenda wapi kuweka mali yenu? Nne, mstari wa mwisho, itakalowapakia ni kujikunyata kati ya wafungwa na kuangamia pamoja na wanaouawa vitani. Hata hivyo, hasira ya Mwenyezi Mungu haijatulia pato, ameunyosha mkono wake. Huo ndio ujumbe wangu.
Haya.
Unadhani kwamba wewe mwenyewe hujabadilisha kifungu kile cha Biblia kwa kujiita Yesu?
Sasa wazee wajie sasa na aonekane na watu yake kidogo tu mta.
Wengi wanaitwa Emanueli. Emanueli ni Yesu. Emanueli Mungu pamoja nasi. Kule ng'ambo kuna mchezaji anaitwa Gabriel Jesus. Kama angelikuwa anaomba angeshikwa.
Wakenya wametaka tu kujua siku 4.